Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond hapa, RAYVANNY pamoja na Harmonize.
Yep. Mm.
By the way, kifupi ni kwamba Diamond bwana, kwa mara ya kwanza kupitia kituo chake cha redio na TV Wasafi, ameweza kuongea bwana kuhusiana na bifu ambalo lipo kati ya RAYVANNY pamoja na Harmonize.
Kabisa. Mm. Wasafi. Yep. Yeah. Harmonize.
Wale wote ni vijana wake.
Mm, kweli.
So na yeye pia ni moja kati ya msanii, au sio?
Yep. Yep.
Ni moja kati ya wasanii.
Okay.
Kwa hiyo kama msanii, lakini ukiachilia mbali kama msanii, wale ni wasanii wenzake, vile vile ni wadogo zake, ni watoto ambao amewalea, ni watoto wake kimziki, au sio?
Yeah. Mm. Kimziki kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema Diamond mbona kakaa kimya, alafu hili swali linaendelea, tunaona watu wamepata mpaka makesi wakina nani yule Soudy Brown aweza kusema kwamba ndio kwamba kusema Diamond umezeeka, huoni wala usikii kinachoendelea mtandaoni kuhusiana
Mm. Mm. Wazee aga wasikiagi.
labda si ndio ukishazeeka ni mambo mengi unakufuatilia, ni hata hujui kinachoendelea, hadi unaambia ah, kumbe wamepigana ni kwa sijui bana, hebu waite. Kwa wazee kidogo hadi walitoa taarifa.
Okay.
Kwa watu kwa wanalalamika sana, mbona Diamond kakaa kimya, kalipoteza hili swala. Watu wengine wanasema kwamba Diamond sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, Diamond sasa hivi ameshakuwa, haya mambo hataki kujihusisha sana, mambo bala mpelekana mambo polisi nini, lakini alikuwa anatenga muda wake kwa sababu wengine watu walikuwa wanataka Diamond aandike labda kwenye Instagram yake aielezee hili swala lipoje, ndio watu ili watoe maoni yao, lakini yeye ameenda mbali zaidi na kwenda kufanya interview kwa ajili ya hili swala kabisa
Mm. Okay. Mm. Hilo swala. Diamond anaanza kwa kusema kwamba ni ushamba uliopitiliza.
wanaofanya hawa vijana kwa manake wanazingua wanazingua ya wanazingua sana
Maanake sio RAYVANNY, sio Harmonize. Wanazingua sana. Anasema ukiangalia, anajitolea mfano kwamba hata ukiangalia au wakiangalia sisi kama kaka zao, bifu langu na ALIKIBA lilikuwa si bifu la kupelekana polisi.
okay ya polisi kwa ulikuwa ni
Kwa manake Diamond kumbe kitu ambacho pia kakerwa zaidi ni kitendo cha wale kufikishana mpaka polisi.
mpaka polisi.
Labda tu angekomea maneno maneno haya. Unajua hata maneno maneno haya hata kwa Diamond na ALIKIBA alikuwa gepo.
Maneno maneno tu vile
Vipenseli hivi nini?
yeah. Lakini kapaniki hivi, lakini mwisho wa siku wanaenda kushindana kwenye ngoma.
Unaona kabisa mmoja kapaniki. Mm.
Kwa hiyo hata yeye anasema kwamba hivi bora wangeshindana kwenye mziki, washindane kwenye mziki, sio kufikia mpaka hatua wanaweza kupelekana polisi nini, vitu ambavyo
Unaona kama kitendo cha labda wambishana bishana hapa, Harmonize akaingia studio akapiga ngoma ta.
yeah, ingekuwa hivyo fresh
Chap chap Ibra na akapiga ngoma ta. Baba Levo hajakaa sawa akapiga ngoma na RAYVANNY akamjibu hivi.
hivyo, hata ingeshia hivyo tu kwenye mziki mziki fresh, lakini kufikia mpaka hatua wanafikishana kwenye vyombo vya sheria inakuwa sio poa.
Kwa manake Diamond kama brother anasema kwamba kwa mfano wao, yani manake kama na wenyewe anataka mabifu, watuige sisi.
ALIKIBA na yeye kwa manake ni watu ambao wao walikuwa na bifu mpaka sasa hivi linasemekana lipo, japokuwa si hatulioni ile bifu, kwa sababu unajua bifu unakosa bifu yani nganja nganja, yani kwa sababu hapo shikaji mimi nikiona naye labda ni bifu nini, lakini wanadai lipo, lakini wengine wanasema kwamba limeshaisha kwa sababu kutoka kipindi kile mheshimiwa amewakutanisha wote wakapiga picha pamoja ALIKIBA na Diamond kipindi kile ya
ALIKIBA na yeye. Mm. Kati ya nani na nani? Kumbe unaongea ALIKIBA na Diamond. Kidogo mnizanie kwamba ulioni ile bifu kati ya Harmonize na kina RAYVANNY.
nani nasema nani beef la nani la ALIKIBA la Diamond amedai kwamba wajifunze kupitia sisi, mimi na ALIKIBA, la kimziki, yani sio beef tena la kufikishana mpaka polisi, mnapotezeana muda.
Mm. Ni bifu la kimziki.
Unakwambia kwamba washindane views, washindane subscribers, hapo ndo issue kidogo ya kuongelea, lakini sio kwanza kufikishana mpaka polisi. Umeona? Kwa maana yake mwamba anasema washindane kwenye vitu vingine vya kimziki na sio kufikishana hadi polisi, kwa sababu ni kupoteza mpaka pesa.
Kweli.
Unajua zile
Ya maana kama sasa hivi Harmonize anavyoomba mabii.
anaomba pesa hapo, maana yake anaomba hela nyingi sana. Sasa mwisho wa siku mwenzako anamrustisha, na anataka B.
Baba Levo naye anasema Baba Levo anasema kwamba na mimi nataka bilioni 6 Harmonize anilipe.
Sasa hapo inakuwaje? Inawezekana kweli mtu anaongea na maanisha na akashinda kesi, anataka kumlipa hiyo pesa.
Eh?
Sasa maanake kama atafanikiwa kushinda kesi hapo anataka bilioni, hata tufanye hata bilioni moja.
Eh. Eh. Eh.
Unajikuta bilioni moja hata wewe hauna keshi bilioni moja.
Eh.
Sawa, una miradi tofauti tofauti ambayo inakuingizia pesa, lakini keshi bilioni moja unakuwa hauna.
Bilioni 1.
Kuanza kujichanga changa tena, mara uuze vitu vyako ambavyo umewekeza, uuze uweze kumlipa mtu fulani.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unatengeneza chuki ambayo haitakuja, yani kovu fulani ambayo litakuja lifutike moyoni mwako, sema jamaa alinifilisi, jamaa
Eh. Kwani ama bilioni wanaokuwa wanataja kwa hizi kesi zao, wewe unaona kuna kesi kweli ya kulipa bilioni?
unajua kuna ile kwamba wewe unataka kwa kama vile amekuharibia brand yako, je, unataka kweli ulipe shilingi ngapi?
Ili kusafisha brand yako.
Lakini sasa ukisema bana bilioni 6, wewe si hata serikali itaangalia.
Anasema kwa nini utetezi sasa pale, labda mawakili, kama utakuwa na wakili wako mzuri atasema kwa kesi hii mimi siwezi, hatuwezi kumlipa hii pesa nini. Mimi nataka mnilipe hiyo pesa kwa sababu kampuni yangu analipa hiyo pesa na mmeniharibia na wanataka kuterminate mikataba. Kwa hiyo itakuwaje sasa mimi mnilipe hela ndogo wakati makampuni ambayo nafanya nao kazi yakawa analipa hiyo pesa? Kwa hiyo mtu anashinda. Yaani ile ni, yani mtu yuko kwenye haki. Mtu anashinda kabisa, analipwa na hiyo mabilioni analipwa. Kwa maana yake mabifu sio poa.
Ya, sio poa.
Si
So maana yake hapa ni kitendo cha kujifunza sasa kati ya RAYVANNY na HARMONIZE kwamba kama brother wao kasema kwamba kama wanataka mabifu, mabifu sio ya hivyo. Yaani mabifu ya kwenye mziki sio ya hivyo.
Wafanye kazi. Yeah.
Kwa mfano labda tuseme Diamond na HARMONIZE sivyo wana bifu.
Yep.
Si ndivyo? Lakini mabifu yao si ya kupelekana mahakamani.
Yep.
Ni mabifu ya ngoma na ngoma na ngoma na kuchukiana hapa na pale, hakuna mwingine kumzungumzia mwenzake na hivi na vitu kama vile, sio?
Kweli.
Lakini si bifu la kusema mmoja anaamka anampeleka kwenye chombo cha sheria.
Kwenye
Kwa maana yake hata RAYVANNY pamoja na HARMONIZE kama na wenyewe wanataka pia kushindana, si mpaka wafikishane polisi, washindane kimziki.
Washindane kimziki. Kwa maana yake wewe ni kufikiria sasa hivi nitoe jiwe gani ambayo ile jiwe itakuwa ni kali zaidi hadi mshikaji ni kuliko la jamani, mkalishe ili ajue da ni kama ni kugonga views nionekane nimegonga views wa kutosha, kama ni nini niongeze kila kitu, niwe mtu mkubwa mpaka followers, yani kila kitu ni mzidi mwamba kupitia hii ngoma hii.
Unaona? Kuliko la mwenzangu.
Inawezekana, lakini sio kwanza kukaa mwanza kufikishana hapo, hey, jamani kesho asubuhi tukutane polisi. Ulikuwa na mpango labda unataka uamkie asubuhi studio, alafu unapiga simu ya kwenda polisi, maana yake unakurudisha nyuma kwenye mchongo yako.
Okay.
Kwa kitu ambacho sio kizuri. Diamond asivi hapo anaonyesha utofauti kwamba sasa hivi ni kakua, kakomaa kiakili, asivi ni mtu mzima, kwa hiyo anafikiria mama polisi si nini, tunamshtaki kwa sababu kaniambia hivi na hivi nini.
Ana akili kubwa. Hawezi kufanya utoto wa kupelekana watu polisi.
Kwa maana yake sawa alikosea hizo video kuvujisha, kwa sababu yeye alishtaki ni kuharibiwa, ni kuchafua image yake kwenye jamii, kwa sababu ana mashabiki zake watu wakubwa. Kwa hiyo yeye akasema kwamba kwa nini nifikie hadi mpaka watu mnaanza kunichafua hivi, akabidi aende polisi kutoa ripoti. Lakini anasema bora tu angeongea kishikaji yakaisha, kifamilia tu yakawa ameisha, kwa sababu wote wanafahamiana.
Kifamilia.
Sio RAYVANNY, HARMONIZE wanafahamiana kwa sababu tulikuwa sehemu moja, washapiga hadi magoma mapala nawe.
Au pale katikati kwa sababu kuna nguvu ya mapenzi pale. Unajua hiyo ni issue nyingine na yenyewe hiyo.
Hicho sana kipengele inajitosheleza.
Nguvu ya mapenzi ile.
Lakini ilikuwa swala la kuongelea kwa sababu ni wana ambao wanafahamiana. RAYVANNY nakufahamu.
Sema wana ushagaisha sasa.
Tushapiga ngoma pala nawe. Ya, pala nawe, lakini leo tena ifikie tena tunapekana polisi mwana, inakuwa sio poa.
Kweli.
Kwa mimi naamini tu yaishe kama bosi wao na bosi wao Diamond Big Blaza akasema kwamba sio ushikaji, kama unashindana kimziki washindani, lakini sio kufika hatua za kufikishana mambo ya polisi, inakuwa sio poa, ni kurudishana nyuma kabisa.
Kimaendeleo. E bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.